Sogea hapa. Chai. Nakuacha. Naenda kuchukulia chakula dukani. Sawa? Naenda kufanyaje? Naenda kuchukulia chakula dukani nikuletee. Nikukute hapa hapa. Nikukute wapi? Usiondoke. Naenda narudi. Naenda kuchukulia chakula sasa nikukute hapo hapo usiondoke. Sasa ukaenda wapi tena? Nimemwambia nisubiri hapa hapa tena kashaondoka. Sijui kaenda wapi naye. Ah. Sasa unanikimbia nini?
Hamna, sijakukimbia, sema tu niamua kuna nilio.
Nini?
Unajua mimi sikuelewelewi yani. Yaani mimi nakuona kama jini hivi, yaani haueleweki eleweki.
Unielewe nini? Maana unanikimbia kimbia nini? Shida nini? Nini unanikimbia kimbia?
Hamna, mimi sikukimbia.
Ila
Hamna, niliamua tu kuna nilio. Nafanyaga mazoezi hapa waga nakimbia hivi, narudi hivi, nakimbia hivi.
twende nyumbani.
Ah, mimi nyumbani kwako siendi.
Twende.
Siendi nyumbani kwako, mimi nitaendaje nyumbani kwako aliyakuwa mimi sikujui vizuri?
Wewe twende, kuna kitu nimekuandalia.
Lakini usiende kunichinja huko.
Nahitaji ugali.
Ah, ugali kumbe. Subiri basi. Subiri kwanza. Haraka za kwenda wapi? Subiri nikufungie ukae mbele ya safari.
Dada, mimi kwa nataka nikae hapo nile ugali vizuri.
Ule hapa hapa unavyojiona wewe una hadhi ya kula na wateja wangu. Tulia hapa nikufungie ugali wako ukale mbele ya safari. Sitaki kunijazia anzu kaniambia biashara yangu. Kama hutaki shika hela yako nenda mbele ya safari, sawa?
Basi niwekee. Asante.
Tulia hivyo hivyo. Kukuhudumia tu nakuonea huruma bibi, upo?
Dada, Mungu anakuona dada yangu, Mungu anakuona. Wewe unacho kunitilia ugali kwenye sahani hapo nikakaa hapo nikala nini?
Tulia wewe, sahani zangu zina wateja wake. Wewe ni wateja unavyojiona sana wateja hao.
Haya, asante.
Hebu subiri.
Asante.
Ah, shika ugali wako ukale mbele ya safari.
Haya, asante.
Sifa ya mwanamke siku zote huwa ni urembo, na wewe nikikuona una akili sana. Yeah. Sasa wewe ni mwanamke mrembo sana, na urembo wako siwezi kuufananisha na mwanamke yoyote katika huu mtaa, eh? Nikimaanisha kwamba yani wewe umewazidi urembo, yani umerembeka mpaka umepitiliza. Mashallah. Wazungu waliposema kwamba never give up, kwamba usikate tamaa, na waliposema kwamba together, walimaanisha kwamba wawili wawe together, two people, tuwe together mimi na wewe. Kwa hiyo kama umeshanikubalia kwa neno lingine, tafasiri nyingine kwamba wanasema kwamba love in love au love for love. Sijui unanielewa vizuri, yani kwamba upendo kwa upendo au mapenzi kwa mapenzi. Eh? Kwa hiyo mimi nitafanya kila kitu hapa mtaani, yani bonge la surprise, ili mradi wajue kwamba Magai kafanya kitu. Nitakununulia pikipiki, nitakununulia gari, nitakununulia bajaji.
Jamani, pikipiki.
Pikipiki.
Kwani kuna mwanamke anaendesha pikipiki?
Oh oh. Wapo wanapiga sana, wanakanyagia wale. Wapo. Kwa hiyo sasa umenikubali? Oh oh. Oh. Vizuri sana. Sasa mimi nataka nikufanyie bonge la surprise. Nitahakikisha kwamba huu mtaa mzima wanajua kwamba Magai kafanya kitu. Wananijua mtaani hapa mimi mzee wa surprise surprise. Kwa hiyo yani nitahakikisha kwamba huu mtaa mimi naushangaza kwa surprise nitakayokufanyia wewe. Hebu moja. Mimi naogopa tena Magai ana sifa ya kuogopa. Magai huwa ana sifa ya kuogopa. Magai siku zote huwa anasema ukweli. Hii ni mtu wa ukweli muda wote. Sasa kwa sababu mimi na tumeshakubaliana, wazungu wanasema kwamba love in love au love for love, upendo kwa upendo au mapenzi kwa mapenzi. Sasa uko tayari twende tukasafishe kidogo figo? Kwa hiyo tunaweza tukaondoka sasa. Eti tuondoke. Oh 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 oh. Sasa hapa hamna tatizo, hamna tatizo. Hamna tatizo. Naomba twende hivi. Mimi nitakuonyesha njia za kwenda. Wacha wewe. Yaani unampata siku moja unamla siku moja. Yaani wewe. Wewe. Yaani wewe mtoto wewe. Yaani watu wangejua.
Moyo wangu unahisi kumpenda sana Chayai, lakini sijui yupo kama mimi. Hakika mapenzi haya unaweza kumpenda mtu yoyote yule. Nitafanyaje? Nitaanzaje kumwambia? E Mungu, nipe hitaji la moyo wangu. Maisha yangu bila yeye mimi si chochote. Nampenda sana Chayai, lakini anaweza kuwa chizi kweli? Hapana, Sidhani, nitafanya kadri ya uwezo wangu nimpate Chayai.
Nimesema kibiriti sina, unajua. Hamna mwenye kibiriti hapa.
Njoo. Njoo chizi. Shikaji chizi.
Wadau. Alafu mimi sio chizi.
Sio chizi wewe vipi?
Hapo wakati upo hivyo, hapo unasema sio chizi wewe.
Hata viatu hana, hapo unajifanya sio chizi.
Au hapo unajiona wewe handsome boy.
Azingua huyu.
Tumpe mchongo.
Tumpe
Mchongo?
Baridi.
Mimi nataka nikupe mchongo.
Chongo. Unashangaa nini?
Unasema?
Dawa ya kusamehe blaza, njaa imenisababisha.
Ah.
Baba amekufa, mama amekufa.
Sasa mimi swala lako na baba yako na mimi linahusiana. Hivyo unajua hizi ndizi za maneno kwa aliko Mungu ipokonya hizi ndizi na yaani wewe ndizi zangu tamtamu hizi zenye sukari sukari ya ruguu wewe wafu si baba yako mko mkufa. Sasa kama ukufa. Sasa umeenda kupumzika huko. Acha ubwege bwana. Nataka kusikia. Mimi mwenyewe na maisha magumu vile vile. Wewe mtu kuja kupokopa wewe ndio utamu wa ndizi wewe. Mimi mwenyewe na maisha magumu vile vile nadaiwa kodi na mama mwenye nyumba na mchenga leo kesho. Husu na mimi navaa hapa napendeza hapa kafika kwamba na maisha mazuri. Sina maisha mazuri mimi unavyoniona hapa navaa tu naficha umaskini kwa sababu ulimwengu anapenda sana kuongea. Wakimwona mtu anavaa masepere sepere yale ngozi imechangamka kwa maisha magumu. Mimi navaa ili nionekane na maisha mazuri lakini mimi ndani ukiingia kwenye geto langu dogo huwezi kuamini na maisha magumu sana. Wanachungulia dirishani hapo. Kuna maisha magumu sana. Acha kuiba bana. Leta hapa. Njoo, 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 njoo. Iwe ni mwanzo na mwisho kuiba. Sawa? Mwizi sio mzuri. Unaona vizuri? Ah, potea. Asante wapo toka. Kwenda. Mjinga sana huyo. Ndizi yenyewe wewe mbili.
Huyu chizi.
Vipi huyu?
Oya. Kwanza sina shida na mchongo wako. Na wewe hauna mchongo wa kunipa mimi hata siku.
Mimi nataka nikupe mchongo.
Sawa. Huo mchongo mimi siutaki. Mchongo gani? Mchongo gani wa kunipa wewe? Wewe una mchongo gani wewe? Hebu achana na mimi huko. Wewe una mchongo gani?
Mimi sinaambia huyu chizi wanangu. Huyu chizi unajua?
Achana na mimi, una mchongo gani wewe? Achana na mimi wewe. Wewe una mchongo gani wa kunipa mimi?
Mchongo wa hela wewe.
Wewe hela gani wewe una hela wewe? Achana na mimi.
Huyu chizi unajua? Mtu hata viatu hana huyu. Alafu dakika za mwisho.
Oa, blaza, lile chizi lile.
Na usinifuatilie.
Chizi. Ndio maana mimi blaza nakwambia huyu chizi.
Chizi.
Wale alipo hata viatu hana alafu yule anakataa mchongo wa hela.
Oa, mwezi mchanga.
Da. Blaza anazingua bwana, si unajua?
Mwezi mchanga huyo.
Hizi kweli
Oa anaita ukame.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Lakini uzuri wako huo hauwezi ukawa ni mzuri hivi. Lazima upendeze. Na kupendeza kwenyewe lazima umpate mwanamume wa kukupendezesha ili uweze kuonekana ni mzuri maridhawa kweli kweli. Unajua Mwenyezi Mungu hajafanya kosa kukuumba. Una kila aina ya vigezo. Una sababu za kumchanganya kila aina mwanamume. Mimi nipo radhi hata nisimpatie mama mwenye nyumba kodi yake, lakini nihakikishe kwamba wewe unapendeza. Na mwanamume yeyote atakaye kusogelea wewe, kukuhitaji wewe, basi ujue amekusogelea kwa sababu wewe unapendeza. Lakini kama upendezi, hakuna mwanamume atakugeuzia shingo wewe. Hakuna.
Wewe ni mtoto mzuri, mrembo. Kweli blaza, umechagua.
Ai kaka vipi eh?
Amechagua blaza, ni mrembo, una kila sifa. Mwenyezi Mungu amekuumba siku ya Jumaa ngapi wewe mtoto? Wow! Ni
Sasa usimwache huyu mwanamke mzuri sana. Sasa umechagua kweli. Mrembo. Kuanzia chini mpaka juu umekaa vizuri. I love you so much. Mtoto mzuri kama wewe.
Ni kijana mmoja ambaye uko smart sana. Smart. You're good boy. Kwa hiyo nikutazama kwa haraka haraka, hauna shida yoyote ila sijaelewa ni kwa nini umekuja hapa. Unajiamini. Tena unajiamini vizuri sana. Ni meza yangu kuonyesha wanaume wako mbele ya mwanamke wangu, au sio? Nikikutazama kwa haraka haraka, you're good smart. Lakini unaweza ukawa ni mjinga na ni mpumbavu. Mpumbavu wa watu.
Sasa kwa mimi nimekukosea nini? Eh? Dada, tukae tuyaongee.
Unaita mimi brother? Wewe unaniita mimi brother mimi?
Nakusikia,
Ushawahi kujua maumizi ya hii sigara?
Blaza, usinichome bwana blaza. Si unajua vina kansa. Kinichoma kansa.
Kwa nini unakuja kwenye meza ya watu unakuta watu wamekaa na stare zao na wapenzi wao, alafu wanakuja kuharibu mazungumzo? Shida yako ilikuwa ni nini? Nakuuliza, shida yako ilikuwa ni nini?
Nilikuwa na shida ya kuonja soda.
Kuonja soda? Soda mpenzi wako. Unamjua huyu? Unamjua huyu?
Simjui dada, simjui, tusameheane basi, tusamehe.
Sasa ni kufumba na kufumbua macho yangu haya. Kwa sababu ninavyojitafasiri kwenye ubongo wangu namna nilivyo. I say bro, I swear to God. Naweza nikakuua hapo kwa dakika sekunde.
Blaza, usifikie huko.
Na sio kukuua tu, na kutafuna mzima mzima.
Usifikie huko blaza, unajua mimi mtoto wa mwanaume mwenzie.
Eti kama ulikuwa unajua hilo, na mimi mwenyewe ni mtoto wa mwanamume mwenzio vile vile.
Kweli.
Sasa fanya nini hivi bro? Toka! Toka hapa!
Wewe tunauana blaza.
Toka hapa! Bado upo hapa?
Natoka, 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 natoka.
Upo?
Ah, dada. Ndiyo sister.
Sister, hivyo unatumwa eh? Mbona uishi kunisumbua sumbua kuna biashara zangu wewe? Alafu utakuwa unatumika mchaki hivi alivyokuwa mchafu mchafu. Nitokee hapa hebu usinitoe nuksi kuna biashara yangu.
Nikuja kuangalia chakula kama kuna chakula kidogo eh.
Chakula kidogo. Kwa hapa ndo tunatoa misaada au? Kama usikia njaa si uende kwa ukale chakula, unakuja kwangu mimi ndo shibe yako au? Hebu nitokee mimi afu utakuwa mchawi unatumika wewe. Unakuja kutiatia nuksi kuna biashara yangu. Wewe mchawi nakuuliza, eh? Wewe mchawi?
Dada, kama mimi nilikuwa najisikia njaa, nilikuwa na bora nije kwa dada yangu kama kuna chakula kidogo nini?
Dada yangu hapa wewe una ndugu na mimi wewe. Sina kaka mchafu kama wewe, nitokee hapa. Mimi dada yako wewe unaweza kufanana na mimi wewe? Unajua ukoo wangu. Hi? Alafu watu wengine vipi sijui. Ah, wanataka nini?
Chakula.
Chakula eh. Chakula eh. Leo wataka ugali au ubwabwa?
Kama kuna chochote kile kipo naomba hata ugali, ubwabwa.
Ah, chochote. Sasa subiri. Toka hapa. Nitokee hapo niangalie kitu gani? Si ndio ugali huo unautaka au sio ugali huo? Ndio ugali huo. Mimi nitoa ugali wangu ugaie wewe. Wateja nimekosa au?
Asante.
Asante nini kashukuru mbele huko. Wachai kila siku wanakuja tunaweka biashara ngumu, biashara ngumu, kumbe wachai wanakuja kila siku hapa, mtizame. Huo ndio ugali uliopata leo, kadisie mbele huko. Muangalie.
Vipi?
Shwari, mambo vipi?
Poa, mzima?
Fresh, niambie.
Safi. Bwana, nimekuja hapa mimi nina shida nayo. Kuna kazi yangu moja hivi nitaka unifanyie.
Kazi gani?
Kuna mkaka mmoja hivi mchafu mchafu hivi anapenda sana kupita pita mitaa hiyo. Sijui ndo unamjua?
Si yule chizi chizi?
Chizi ila ni mchafu mchafu ila nice ndo huyo unamsemea wewe.
Chizi tu yule bwana, mfupi mfupi. Yaani nimepishana kidogo.
Sasa hivi hapa.
Eh.
Sasa atakuwa kaelekea wapi?
Mimi hata sielewi kwa sababu nilikuwa naongea na simu hapa. Sijui hata kwa kaelekea wapi ila alikuwepo.
Okay, sawa. Sasa mimi nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja.
Ehe.
Nilikuwa nataka unisaidie kunikamatia yule mtu. Ukishamkamata utamleta hapa kwako, basi utanipigia simu nitakuja kumfuata.
Pesa ipo.
Unataka kiasi gani?
Mimi nataka 20,000.
Wewe nayo 20,000 yote hiyo.
Unachukulia poa au vipi?
Sasa kumkamata mtu na kumleta hapa namfuata mwenyewe 20,000.
Kwa nini hujaenda kumkamata mwenyewe kama ulikuwa unaona kazi nyepesi?
Basi nipunguzie haya, nipunguzie basi. Nipunguzie tufanye hiyo kazi.
Naona poa sana.
Nipunguzie
Utanipa 10,000.
kama 10,000 sawa. Nitakupa hiyo hela lakini umkamate.
Sitaki uswahili.
Utanipigia ukishamkamata.
No, no, no.
Lakini si ushamjua.
Namjua. Mimi sibahatishaji kwenye kazi zangu.
Haya, mimi naenda. Sawa, mimi naondoka.
Fresh.
Poa, kwa hiyo.
No, no. Ah, mtoto mzuri kama wewe unahangaika na matairi ya kazi gani? Inabidi tutafuta watu kama sisi. Tuko na majina town. Eh? Njoo shike shike udevu mtoto wewe. Eh? Unakwama wapi wewe? Ah.
Wanangu, kuna nini eh? Kwani kuna nini jamani? Jamani mimi binadamu mwenzenu jamani, msinifanyie hivyo eh? Jamani mtaniua. Ah jamani, kwani makosa nini eh? Mimi makosa nini jamani? Mimi binadamu mwenzenu mnakuwa nini? Kwanza kuna nini eh? Blaza, unajua blaza mkatili wewe. Wewe mbona roho mbaya namna hiyo? Mimi nimekosa nini jamani? Ah, mimi nimekosa nini? Mimi nimekosa nini?
Unataka ukimbie?
Mimi nimekosa nini jamani? Mimi nimekosa nini? Mniache jamani. Mniache. Nimekosa nini jamani?
Tulia, tulia, tulia.
Tulia.
Kuna unasumbua watu.
Mimi nipo mtaani najitafutia riziki langu nini mdogo mdogo na shangaa na kamatwa. Kwa hiyo nimekosa nini jamani?
Tulia.
Kweli ile tulia hivyo hivyo, mbona kama hivyo nachukua hivyo.
Hela hii. Eh, vipi sister? Shwari kama kaa. Oa, mtumi wako tunayo hapa. Fanya chapu uje kumchukua. Sema njoo na mazingira yangu kabisa. Sitaki uswahili.
Mambo ni sasa.
Tusoma tulia. Unaelewa? Unanijua mimi nani?
Vipi? Wazima.
Kwaje sasa? Vipi?
Poa.
Ndio huyo.
Huyo.
Na nipe mazingira yangu.
Poa shinga.
Shingapi hujui au?
Ashika. Kwa hiyo naondoka naye?
Eh, mchukue. Okay.
Ah.
Mtoto mzuri, unakaa na watu wa tauni kama sisi wenye majina, unahangaika na misukuli ya kazi gani? Anazingua huyu.
Kwa hiyo hapa unakaa peke yako? Sasa usijishike hapo, si nani. Ndio
Ukinishika mimi nakubali, mimi nataka kidogo.
Sasa dada, mbona unifungia tena?
Navunja.
Ah. Ya kunifungia mimi sitaki. Wewe ukiwacha wazi inakuwaje bwana? Mpaka unifungie.
Nafungia nzi wanaingia ndani.
Oh.
Chizi? Wewe chizi umepata nini?
Dada, wewe utaalamu.
Wewe umepata nini?
Mimi napanda wizi, mimi napanda mimi hapa napanda mimi hapa niko napanda wewe.
Wewe umepata nini ndani kwetu? Wewe mwizi ndio, wewe mwizi, wewe umepata nini? Wewe umepata nini ndani kwetu? Wewe mwizi, wewe mwizi.
Wewe
Ndio wewe mwizi. Wewe umepata nini ndani kwetu?
sikiliza msikia mimi sina wewe dada, mimi sijafanya wizi kwa una mimi unataka mimi wizi kabisa mimi
Wewe umepata nini ndani kwetu? Wewe umepata nini ndani kwetu kama sio mwizi? Umepata nini? Umepata nini ndani? Umepata nini ndani?
wewe dada, wewe dada mimi utaniua wewe utaniua wewe hasira kali maji wewe dada wewe. Mimi hapa ni
Watu waifanya chizi kumbe mwizi. Wewe dada kacha geti wazi, wanaingia machizi, wandazimu. Kama sio mwizi mndani kafuata nini? Yule mtu mndani kafuata nini kama sio mwizi? Yaani udada leo mimi naye.
Siwema.
Dada.
Kuna mgeni alikuwa humu ndani nilimwacha hapa, sijui yuko wapi.
Mgeni? Mimi sijamuona mgeni. Yaani dada, umetoka, umeacha geti wazi, umesababisha wameingia machizi humu ndani.
Chizi?
Nimemkuta chizi ameingia amekaa humu ndani. Nimemkuta chizi amekaa kwenye sofa. Angeiba au angeharibu hivi vitu humu ndani. Eti unaacha geti wazi umetoka, wanaingia machizi. Mimi mgeni wako sijamuona.
Unomsemea wewe huyo chizi sasa ndo huyo huyo mgeni wangu nilomwacha hapa ndani. Na ndo huyo ndo ninomuulizia mimi.
Eh?
Huyo huyo unayesema chizi ndo huyo ninomuulizia.
Yule chizi? Kwa dada, kumbe chizi umemleta wewe humu ndani? Eti
Alokuambia yule chizi ni nani?
kweli.
Hivi Siwema, unataka niongee nawe mara ngapi? Alokuambia yule chizi ni nani?
Mimi nimemuona chizi.
Wewe ndio umempa ule uchizi.
Mimi nimemuona chizi.
Kwa hiyo yuko wapi? Pia.
Nimemfukuza.
Unasemaje?
Nimemfukuza, hujanisikia? Mimi nimemuona chizi.
Tumeona. Kwa umeamua kumfukuza. Siku hizi ushakuwa na mamlaka humu ndani, si ndio? Siku hizi umekuwa mama mwenye nyumba humu ndani na kuuliza. Siwema, naona siku hizi tunaanza kuvunjiana adabu, si ndio? Naona humu siku hizi humu ndani, yani hajulikani dada nani, mdogo nani, si ndio? Unataka kunipanda kichwani. Mimi nilomleta mimi nitaila, si ndio? Yaani kwa mtazamo wako wewe unamwona yule chizi, ila yule sio chizi, sawa? Alafu nikishamleta mimi mgeni wangu siku nyingine nisije nikakuta eti umeniambia amemfukuza sijui chizi. Huku tunapoelekea humu ndani humu utahama wewe mtoto wewe. Huyu sio mdogo wangu. Maana mambo unaonifanyia yani hayafanani, yani hayafanani kabisa na yani wewe mtoto wewe.
Wewe mama alikutoa wapi wewe?
Kamuulize baba na mama.
Mimi nahisi nilisingiziwa, wewe hata sio mdogo wangu.
Eti
Yaani nilisingiziwa na sijui mkakatu maskini kaenda wapi.
kamtafute
Alafu nimekwambia usiendelee kunijibu.
dada, kamtafute basi ule chizi umrudishe.
Ya, watoto wengine yaani naweza nikakukamata nikakupasua mtoto wewe, mamako aje kunipa. Sasa nakwambia humu ndani humu, sheria zitakazoanza sasa hivi utanichukia.
Eti
Ya, na utafute sehemu pa kwenda kukaa.
labda mama aondoke.
Pumbavu. Usinijibu jibu ovyo mshenzi wewe.
Wewe baba kaona mwangalie.
Oh oh.
Wewe bwana, nataka hela yangu.
Eh.
Umeelewa?
Eh?
Nataka hela yangu. Wewe usijifanye mjanja mjanja sana. Unatoka asubuhi, unarudi saa 4 za usiku, si ndio? Sasa leo nimekukalia na kusubiri wewe toka asubuhi, niko hapa.
Oh oh.
Siondoki mpaka unipe hela yangu.
Yaani umenifuma vizuri mama wa nyumba.
Geuka kuniangalia vizuri kwa sababu
Ah, kugeuka tena. Ah? Unajua mama mwenye nyumba, ngoja mimi nikwambie ukweli. Unajua sio kama nilikuwa na kuogopa. Ah, ah. Hiya nimejiuliza kwamba hii sauti imetoka wapi? Alafu usiku huu wa manane.
Ah.
Sasa mama mwenye nyumba, subiri, mimi kuhusu swala la kulipa kodi yako, si kulipa nini, mimi hilo swala lina shida. Nipo ukingoni kulipa kodi zako zote ambazo unanidai. Kuanzia za mtondogoo, kuanzia za Rusoko, kuanzia za nanili, mimi nitakulipa.
Ah.
Eh?
Janja kukushinda wewe, na ndio maana nimejenga hii nyumba kwa sababu ya ujanja wangu.
Eh?
Umenielewa vizuri sijui?
Nimekuelewa mama mwenye nyumba.
Mimi hapa nataka hela yangu baba, nimekuvumilia muda mrefu. Wewe hivyo unavyofikiria wewe ni aibu wewe.
Sasa
Wewe unavyofikiria hii nyumba mimi nilijenga ili ni watoto yatima, si ndio? Au nilijenga niweke masharobaro kama wewe, si ndio?
Unajua mimi unanifurahisha kwanza unapokuwa unaongea mama mwenye nyumba. Sasa subiri, mimi nakupanga. Nakupanga vizuri kabisa, hakuna shida.
Mimi sipangiki.
Hmm?
Mimi sipangiki na wala unitii nyambo. Umeelewa? Mimi unitii nyambo na wala sipangiki, ninachotaka hela yangu. Nimekuvumilia sana.
Hii kweli.
Tena sana.
Hii kweli kanyamwaka hii. Afu umenifuma vizuri mama wewe. Ah, yaani umenifuma vizuri sana. Mimi nafsi haijawahi kutokea kwenye maisha yangu mimi kufumwa kama hivi. Eh?
Sio sana mjanja mwenzio.
Ah, wewe kweli mama mjanja wewe. Wewe mama kiboko. Sasa tumalize utata. Mimi kuhusu swala la kodi yako mimi nitakulipa. Mimi navaa ninapendeza, unajua mimi ninapendeza mama mwenye nyumba kwa kuficha umasikini nilionao. Lakini sasa naona haya mavazi yananikosti kwa sababu wanaona watu mimi nina hela maskini huku mimi sina hela. Mimi sina hela mama. Sina hela unavyoniona mimi naficha tu umasikini na haya mavazi ndio tatizo, chanzo cha mimi huku kunidai kodi mama yangu. Pendeza pendeza mmeenda kwa maridhawa nini?
Ili upate mademu.
Oh oh. Yaani naficha tu ule maskini kwamba watu wasinidharau dharau, lakini mimi maisha yangu mimi sio kwamba nina hela kivile.
Kwa hiyo wewe unavaa unapendeza, mimi sitaki kupendeza.
Hapo sasa
Sitaki kupendeza na kuuliza. Wewe unaona mimi nimepaa huko utafikiri muogo wa makopa kwa sababu gani? Nilikuwa napambana kujenga hii nyumba nisaidie. Nataka
mna shida. Kuhusu swala la hela yako, mimi nipo tayari kukulipa hela yako yote. Sasa nipatie ruhusa ya mimi kuondoka hapa. Narudi huko. Naenda kupiga madili yangu. Kuna dili naenda kulifuatilia. Nilikuwa nataka niingie ndani alafu nitoke. Kuna dili naenda kulifuatilia huko mida hii. Hilo dili sio chini ya milioni 1, milioni 2, milioni 3 na kuendelea juu. Sio mama mwenye nyumba.
Nipo.
Kwa hiyo ukinipatia hiyo nafasi mimi mbona nichungulia chungulia vipi?
Na kuangalia, naangalia madini haya baba.
Haya madini.
Kwanza subiri kwanza.
Sasa nikirudi mimi nakulipa kuanzia kodi yako unanidai na nalipa kodi ya mwaka mzima. Nakaa kwa raha mstarehe bila kuwa na bughudha yoyote ile. Upo mama mwenye nyumba?
Mimi sipo ila nataka hela yangu.
Oh oh.
Yaani mimi wewe unitii nyambo leo.
Eh?
Wewe
Ah, unajua mama, ngoja nikwambie sasa, ngoja taratibu.
Unajua kwanza mimi ni kidume niko hapa kwenye nyumba. Eh? Akija mwizi hapa mimi chezesha hapa napiga hapa zile za hapa hapa, si unajua? Kwa sababu mimi niko hapa.
We kunguru wewe.
Oh oh.
We kunguru wewe. Wewe usijifanye mjanja sana wewe. Saa 12, saa 4 ya usiku mimi nashika. Yaani hapa mimi leo siondoki bila wewe. Umeshindwa uzito.
Uzito huu.
Kwa shilingi ngapi?
Hii gharama yake ni 550,000. Lakini sasa tuachane masuala ya madini ya mashingo mashingo, mama atakukata shingo.
Inatosha.
Wewe kinachotakiwa hapa wewe uangalie hii nani kodi yako na kulipaje. Sasa wewe tulia. Tulia mama mwenyewe, tulia. Nikiondoka hapa nikirudi mimi nakwambia nakuja hapa nakulipa kodi yako.
Wewe usinishike.
Nakwambia haki ya Mungu.
Unataka mazoea. Wewe usinishike nimekwambia.
Mimi nakupa kodi yako.
Unataka mazoea si ndio? Unaniletea mazoea yako. Usiniguse na wewe usilete mazoea kwa sababu nitakusamehe mimi sikusamehe. Mimi nataka leo hela yangu umeshindwa ama na ukiama hapa uondoke na chochote kwa sababu nakudai hela nyingi. Unaondoka wewe nadhani hata socks utaacha.
Sawa, hamna shida. Hadi na socks?
Ndio.
Hamna shida.
Nione sio tena kulingia nini.
Sasa mimi naenda kutafuta hiyo hela sawa, na nikirudi hapa mama.
Wewe usinishike, usinishike.
Wewe mama wewe.
Toka hapa. Muangalie. Yaani mimi nimepangisha matatizo. Nimepangisha wapangaji lakini hapa hii namba niloingiza hii sio namba. Mimi na ujanja wangu wote huu utanishinda huyu.
Sawa. Sawa, mazingira yako. Oh oh. Hebu tusogee hapa. Unajua nini? Sasa unajua kwanza usiogope kwa nini umesimama na mimi hapa. Unajua katika hii kata hii mimi natarajia kuwania udiwani katika hii kata hii. Eh? Sio kwa sababu mavazi yangu jinsi nilivyo. Yaani mtu mmoja kama professional si professional. Mimi niko usalama mimi mwenzako. Nipo usalama. Nipo usalama kabisa, sema ndio hivyo sitaki kutambulika kwa sababu nakwambia wewe kwa sababu kidogo umenifutafuta kwenye hisia hisia hivi ndio maana unaona nimesimama naye mpaka sasa hivi hapa. Sasa watu wasisikie. Mimi kiukweli kabisa nataka nikuwe katika mahusiano mimi na wewe. Tuwe kwenye mahusiano. Eh? Utakapokuwa na mahusiano mimi na wewe, haki ya Mungu nakwambia hutafurahi wewe mtoto, utafurahi tena nakwambia hautokuwa na stress yoyote ile. Eh? Sawa? Sasa wewe niambie, upo tayari tuwe kwenye mahusiano mimi na wewe? Kwa sababu sisi ndio watu wa mtaa bwana. Mapendezeshi kama sisi ndio ndio mapendezeshi kama sisi eh? Hmm? Kwanza ukiniangalia jinsi nilivyovaa nilivyotupia na nukia maperfume. Hmm? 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 Unasikia? Perfume zinanukia hizo. Kwa hiyo ukitaka macheni, mabling bling kama nini, kutengeneza siku kushave nini, mimi nipo tayari. Eh? Nipo tayari hata kutokumlipa mama mwenye nyumba kodi, nije nikupatie wewe hela. Eh, nipo tayari, nipo radhi. Achana hao watu wanakupiga pigia simu, achana nao. Hao ndio wanakupotezea wewe muda. Eh? Nini na watu kama sisi, watu kama sisi wenye hela. Hebu angalia simu unayomiliki. Wewe unamiliki kiswaswadu. Mimi ukikaa na mimi nakupatia simu kama hizi simu kubwa kubwa. Tena mama chukua. Nakupatia. Sawa? Kwa hiyo ondoa shaka. Leta kwanza nitakupatia baadaye. Wewe. Kwa hiyo ukidili na watu kama sisi, unajua kabisa unadili na watu ambao ni special. Special. Sasa hebu niambie. Hebu niambie sasa. Upo tayari tu kwenye mahusiano mimi na wewe? Ukaachana mambo yote hayo. Eh?
Sawa.
Oh oh. Oh. Wewe mtoto wewe. Kwa hiyo upo tayari. Unajua watoto kama nyinyi ndio mnatuweza sisi. Mnatuweza sisi tuisha hawa walio wanawake wengine kubwa kubwa wanatusumbua sumbua. At least kidogo nyinyi mnatubeba beba eh. Wewe. Okay. Sasa kama umeshakubali tuwe na mahusiano mimi na wewe kuanzia sasa hivi. Sasa tunaweza tukaenda kumwaga maji kidogo. Eh?
Sawa, ila hapa mimi kwanza naenda nyumbani.
Oh oh. We mambo ya kwenda nyumbani sasa hivi achana nayo. Eh? Ukishapata bahati kama ya hivi ya mchana mchana hii ambayo mwenyewe kutarajia kuipata inabidi upambane nayo. Usiache bahati kaenda zake. Sawa?
Wewe ikubali bahati tuliyoipata sasa hivi. Wewe habari ya kwenda nyumbani, wewe acha. Nyumbani utakwenda tu. Utaenda tu muda wote. Sawa? Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Kwa hiyo uko tayari tuondoke? Sasa hivi. Sasa mimi huku nilikotoka huku kuna watu nilikuwa naongea nao huku mtaani huku sasa wasije wakatuona. Vipi wewe kutokea kuna watu? Basi tupitie njia yetu. Eti twende basi. Oh oh. Wewe. Wewe.
Unashinda la kugongea bangi. Oya, vipi mwana? Sana.
Kamkubwa.
Mzee wa town.
Au sio?
Bling bling nini?
Au sio mwana? Au sio man? Maisha hiyo.
Haina hiyo babu.
Maana mzee wa madili.
Umekuja na dili jipya.
Mwanangu na kitu hichi.
Baba. Chuma iko.
Mwanangu na mzigo huo.
Chuma. Kweli kazi. Kazi nimeiona imesimamaje?
Yenyewe hiyo. Tafutie mbili hapo.
Oh, wewe. Mbili humu hamna mwanangu. Ushaelewa? Humu mbili hakuna. Yaani hapo wewe mimi nikuletee 120. Ili nikupe wewe 30 mimi nikalewe. Wow. Ushaelewa?
Oya. Unachukuliaje hiyo kazi?
Hii kazi imenyooka.
Sasa kama ni kazi kwa nini unaniambia kwamba ni 101? Hii kazi bro. Alafu unaniambia 101 inawezekana vipi yani?
Raia wenyewe. Hii simu sinunui mimi. Uko unapoipeleka watu wafike hela hiyo, kwa sababu sasa hivi raia wenyewe washabadilika, wana akili nyingine. Yaani raia watoi hela hiyo unataka wewe.
Au sio?
Eh.
Kishua tu. Unajua nini mwanangu? Chachawa hii, chachawa mbaya sana. Yaani hapa iko yani iko mwaya mwaya, yaani inaviringika viringika hivi. Basi barida mwanangu, fanya hiyo 100.
Sana.
Isipinduke hiyo mwanangu.
Baridi baridi.
Isipinduke mwanangu. Barida.
Situsahau basi kama mkubwa, si unajua? Baridi.
Sasa limeanguka kitu wapi? We kunguru. We kunguru we. Wapi huyu? We kunguru we. We kunguru. Yaani wewe unajifanya mjanja sana, si ndio eh? Oya. Umeuchuna ndani eh? Wewe uliniahidi baada ya siku 3 utaniletea langu. Mbona hadi leo kimya? Sasa nakwambiaje? Kama wewe mwenda wazimu mmoja mimi kichaa na nimeugua mpaka mwisho. Yaani na sio umeugua katikati, hujaugua mpaka mwisho. Mimi nimeugua mpaka mwisho kwa taarifa yako. Na nataka hela yangu. Na kama leo hela yangu mimi sijaipata, mlango huu mimi nafunga. Utai chochote humu ndani. Unajifanyia mjanja mjanja wewe. Mimi ndo mjanja kushinda wewe kwa taarifa yako. Waulize wenzio wananijua kote.
Oh oh.
Haya. Sasa wewe utakunya umo umo, utalala umo umo, utanao umo umo. Kama upo ndani, kama upo nje utajua mwenyewe. Mimi mlango nishafunga. Mtoto mshenzi kweli. Yaani mimi nahangaika yangu mwenyewe inaniadhibu. Nyumba yangu mwenyewe inanipa mimi mtihani. Nilikupangisha mimi wewe ni mwanangu, mimi mpaka nikuache bure miezi yote hiyo. Hela yangu mimi naitaka mlango sifungui huo mlango. Mbavu.
Huyu mama huyu atakuwa na mganga huyu eh? Yaani haiwezekani yeye katika mida yangu mimi kutoka na nia timing. Mida kama hii. Huyu mama atakuwa na mganga huyu, sio bure huyu. Haiwezekani. Mungu, huyu mama huyu kweli hujampa mganga kweli, hana mganga kweli huyu? Au nao waombaga kwa bahati nasibu hao wanakuja duniani ya kweli hawana waganga hao wanakusaliti Mungu wangu. Wewe uliowaumba kwa nyama yako wewe hawakusaliti. Ah, unajua mama mwenye nyumba, mimi sio mjinga kama unavyonifikiria. Mimi ni mtu mmoja mwenye akili zake special. I'm intelligent. Niko timamu. Wewe ukaja kwenye mlango wangu unafunga mlango. Halafu kwa nini unakuja mida kama hii? Mbona unapenda kuni timing? Eh? Yaani wewe unakuja mida kama hii, mimi nimetoka zangu kuingia tu toilet, wewe umeshafika vu. Jamani, hata sipumui ndani ya hii nyumba. Nimepanga kama vile sijapanga. Eh?
Yaani kama vile naishi kwenye pori. Huku wanyama, huku nini, huku nini, lazima ndo atakuwa ananisumbua, lakini naishi na binadamu mwenzangu, lakini ananisumbua, ananitia pressure. Yaani kupendeza kwangu kunaniletea mimi shida. Ah, jamani. Hapana. Sio kwa staili bwana. Yaani mimi mambo yangu ya kupendeza ya kubeng ya kuwa kama nini, nipendeze hii fresh nini, kae kwenye mtaa nione mimi mzuri handsome nini, nifiche umaskini, wewe unakuja kunidai mimi kodi. Kodi yako hiyo shilingi ngapi? Kwanza hii nyumba, ukipeleka nyumba hii nyumba au kibatari. Kuna nyumba hapa, nyumba hii au mchicha, mchicha au kiberiti. Kuna nyumba hapa. Hii nyumba hata mwenyewe naweza nikajenga vile vile, japokuwa sio kuchangia hata tofali hata moja. Naweza nikajenga. Eh? Unakuja unanipigia mimi mkwala kwenye nyumba yako unaita mimi kunguru, mimi kunguru. Basi mimi kama kunguru, wewe kongoro. Hii tufanane majina mimi na wewe. Kunguru kongoro. Huwezi ukawa unanitisha mimi kwenye nyumba yako ya kupanga kama nyumba yenyewe chafu chafu mbovu mbovu haina mbele wala nyuma, imekaa kushoto kulia haijulikani magharibi kaskazini. Yaani ipo ipo tu. Eh? Huwezi kunipiga mimi mkwala hapa. Na mimi nakwambia tena mimi na wasiwasi na wewe mama. Mimi tangu nimekuja hapa nimepanga hapa. Unaniambia eti oh hapa Magai ufunguo wa hili ghetto haupo, umepotea. Kumbe ufunguo unao wewe. Umeficha ufunguo ili siku nikikoma kwenye kodi tu uje ufunge chumba chako. Sasa mimi nakwambia na mimi siko tayari. Mimi nitapambania haki yangu iliyoko huku ndani. Iwe ni soksi, iwe ni chawa, nitaondoka nazo, nitaenda kupanga sehemu nyingine. Japokuwa nihakikishe kwamba hapa nyumbani kwako kuna ulinzi wote, eh? Kama jinsi inavyosema jeshi la serikali kwamba ulinzi upo na serikali ipo na wanasema kwamba serikali ya Samia kazi iendelee. Sasa mimi nataka kuendeleza kazi iliyoko hapa, nataka nibomoe mlango. Yaani hapa tutashtakiana mimi na wewe kwa sababu unakosa kunifungia chumba changu na mimi nakosa kuvunjia mlango wako. Yaani mimi niko radhi kufanya chochote kile. Haiwezekani. Yaani kupendeza kwangu mimi kusinifanye wewe mimi niishi kwa pasipokuwa na amani hapa. Wewe mama, mama nyumba utanitafuta ubaya mimi. Haiwezekani. Eh, wewe subiri nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Navunja hapa. Subiri. Navunja hapa mimi. Yaani una bahati hapa siwezi kuvunja sababu hakuna kufuri, kuna kitasa. Ningevunja mimi huu mlango huu. Wewe mama mwenyewe unatafuta nini mimi jamani? Wewe mama mwenyewe unatafuta mimi nini jamani? Mbona uniache niishi kwa amani? Eh? Hivi kweli dunia yote ingekuwa hivi kweli jamani, wapangaji tunafanya hivi kweli tungekuwa tunapanga sisi? Si bora kila mtu angekuwa anaishi kwenye nyumba ya majani huko, anajenga tu kibanda chake anakaa huko pembezoni mwa nani huko mwa bahari anakaa anaishi. Hivi kweli? Wewe mama wa nyumba ipo siku ndio utachezea vitasa wewe. Utachezea vitasa kwa sababu mimi mwenyewe nishatasika kwenda kupiga vitasa vya nini? Mimi akili yangu isha mpaka nani huko wapi Morembe huko? Eh? Paka reba ishafika huko mimi akili yangu unavyoenda ishavurugika mimi, ishavurugika kweli kweli. Usinitanie mimi. Wewe mama nyumba hebu nisubiria bana. Mama nyumba. Ah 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 ah. Oh oh.
Sio mwizi.
Nani
Mwizi kashakimbia. Sio mwizi huyo, msimpige mavi, sio mwizi.
Oya, huyu mwizi. Huyu mwizi, huyu mwizi.
Sio mwizi jamani, sio mwizi. Jamani, sio mwizi. Sio mwizi. Mimi huyu sio mwizi, mwizi kashakimbia.
Uso mwizi, uso mwizi.
Jamani, huyu sio mwizi. Mwizi kashakimbia.
Uso mwizi.
Mwizi sio huyu, mwizi kashakimbia.
Uso mwizi.
Mwizi kashakimbia jamani.
Uso mwizi.
Yuko wapi?
Yaani
Vipi mdogo wangu, mbona mapepe?
Laza njoo bwana. Njoo. Acha, nimekosa na raia kinoma kuna
Naona mveme au vipi?
kabisa.
Raia amekunukia huko hatari.
Yaani kidogo yani kosa kosa sana.
Kweli.
Vipi? Vipi, hamna chochote?
Lakini mguu wako sasa hivi unaendelea waumi.
Ne, najisikia vizuri.
Nenda ukapumzike ndani.
Panatosha.
Ah, twende ndani. Twende ndani. Hamna chochote. Yaani twende ndani.
Hayupo. Ah, dada mimi hapa panatosha. Nikikaa hapa tu panatosha dada.
Hapana.
Haina haja ya kuingia ndani. Mimi nitakaa hapa tu, haina tatizo.
Hapana, kuwa huru, usio na wasiwasi. Twende ndani. Twende.
Vipi hayupo? Au?
Hamna. Twende, hamna mtu.
Ah, basi tangulia twende. Mimi nitatanguliaje mimi wakati wewe ndo mwenye nyumba?
Ah, twende. Twende, usiogope. Kuwa huru, usio na wasiwasi.
Ah, mimi hapa pananitosha, nikikaa hapa pananitosha kweli kabisa. Yaani kweli kabisa pananitosha hapa.
Hapana, ingia ndani.
Kutoka
Hapana, ingia ndani. Kuwa huru, usio na wasiwasi, wewe ingia. Chai, naomba unieleze nini kilikusibu katika maisha yako?
Dadangu.
Dada. Dada. Huyu si chizi huyu.
Hey, mtoto koma.
Dada. Kwa ushafikia kuleta machizi humu ndani? Si chizi kabisa huyu.
Huu chizi alokuambia uchizi ni nani?
Hivi kwa muonekano wake ukimtazama, huyu ni mzima kweli? Huyu chizi afu umemleta kakaa katika masofa kweli dadangu? Angalia kama anachafua ile sofa.
Hey, hebu stop. Naona siku hizi ushaanza kuwa na mamlaka humu ndani, unaongea ongea. Siku hizi naona kweli unaongea. Alafu koma, tuheshimiane, mimi dada yako. Sijui unanielewa? Naomba ukae chini. Nimekwambia kaa chini na nisisikie ukiongea kitu chochote kile. Chai, kaa. Kaa. Siku hizi umekuwa na mdomo kweli. Chai. Nini kilikusibu katika maisha yako?
Dadangu, kwenye maisha yangu nina story ndefu sana. Ni kweli mimi ni chizi.
Hapana, unaniambiaje chizi wakati mimi nakuona wewe sio chizi? Hebu niambie.
Nilikwambia mimi.
Nimekwambia kaa kimya. Naomba unieleze nini kilikusibu katika maisha yako? Mbona mimi nakuona sio chizi? Hebu naomba uniambie ukweli. Nini kilitokea? Hebu naomba nihadisie kwanza.
Dadangu, ni kweli kwenye maisha yangu nimepitia mambo mengi sana, mambo ambayo hata amenikatisha tamaa kuishi. Ni kweli kuna binadamu wema na kuna binadamu sio wema.
Kweli kila mtu anajua kwamba mimi ni chizi, lakini ni kweli mimi sio chizi. Leo naambia ukweli kuhusu maisha yangu, basi nakwambia ukweli, stori yote ya maisha yangu.
Nakupenda sana mke wangu.
Najua
Yale unayopitia mwenyewe unaifahamu, na mwenyewe unajua kila kitu, najua kila kitu. Najua kila kitu. Dunia ni chafu, ndani ya dunia tunaishi wanadamu.
pole mume wangu, pole pole.
Mke wangu, nakupenda sana,
Najua kama unanipenda mume wangu.
nakupenda sana mke wangu. Wanadamu tunaishi, kuna wanadamu wazuri, wabaya.
Sikiliza mume wangu, nikwambie, kuugua sio kufa,
Najua,
ila kuugua ni ibada. Nadhani Mungu amekuchagua. Mume wangu, kuugua sio kufa, mume wangu.
najua.
Kuugua ni moja ya ibada. Nadhani Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe ufanye ibada hii. Umenielewa? Utapona mume wangu, utapona mume wangu.
Kweli, lakini mke wangu, nakupenda sana, nakupenda sana,
Najua mume wangu.
nakupenda sana, nakupenda sana mke wangu. Hii dunia tu kila mtu anaipenda, lakini inapofikia muda mke wangu hawezi lazimisha dunia iwe na wewe tena.
Sasa sikiliza mume wangu, subiri nikachukua japo panado kwa jirani ya kusaidia, utapona mume wangu.
Aya, asante, asante.
Mwanangu, kaa na baba. Mwanangu, nakuacha na baba mara moja, naenda kwa jirani kuchukua japo panado. Umenielewa? Ndio. Baki na baba anaumwa sana.
Nakupenda sana. Yaani hii ni siri, hii ni siri yako maishani kwako. Utambue kwazi kwamba baba yako mimi nilikuwa nakupenda sana. Nakusia mwanangu, hii dunia hii si ya kuamini. Wanadamu ni wabaya sana, lakini sio wote ni wabaya. Inabidi uishi nao kwa makini, usiwaamini sana. Sawa?
Ndio baba.
Napenda sana.
Baba.
Nafahamu vizuri mwanangu, nafahamu kwamba kuugua sio mwisho wa maisha. Unataka kufahamu kitu kimoja, mtoto wangu, kwamba binadamu sio watu wazuri.
Baba, baba, baba amka.
Pole sana. Kwa hiyo nini kiliendelea baada ya hapo?
Baada ya hapo mama alitoka.
Nimekusaidieni, nimekusaidieni mara ngapi? Vitu vingapi nimekusaidieni? We, ishie hapo.
Mume wangu anaumwa sana. Mume wangu anakufa.
Tena utulie. Nikusaidia nini?
Mume wangu anaumwa sana.
Mimi ndo dokta? Kama na mimi ndo dokta. Mimi ndo dokta nakuuliza. Usinishike.
Mungu.
We mama, hebu nisikize vizuri. Nyinyi watu aina gani? Fanya uende. Sina msaada wa kukusaidia wewe.
Mungu. Nisaidie Mungu.
Nyinyi watu aina gani? Nyumba nimekuachieni. Yaani mnakaa tu kodi hamnilipi. Eh? Hadi panado.
Mungu.
Bado tu mnanifuata. Kwanza usiniletee uchu. Haya, hamnitambui. Haya, nyinyi watu kama nyinyi nyumbani kwangu sipataki. Fanya uende.
Lakini kumbuka dada, haya maisha tu na hii dunia, na wewe mwanamke kama mimi, yatakukuta haya, yatakukuta.
Yacha nikute. Yacha nenda, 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 nenda. Naenda kuja kuchukua kodi yangu. Kama huko mnaumwa, mmefanyaje? Msije mkafa bure mkashindwa kunipa kodi yangu.
Baba, baba, mbona huamki? Baba,
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu! Ah! Umeniacha mume wangu. Mungu umeniacha kwenye kipindi kigumu mimi. Ah! Mwanangu baba. Ah! Nimemwacha mwanangu. Mwanangu tena mwacha mwanangu. Mungu atakulinda baba. Atakulinda. Mungu tumetoka mbali. Ah! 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 Mwanangu, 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 mwanangu. Ah, baba.
mama, mama,
Ah, ah, ah.
mama, mama, amka. Mimi nitabaki na nani hapa ulimwenguni? Mama, amka. Baba, baba, amka. Baba, mimi nitabaki na nani? Mama, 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 amka. Mama, mama, amka, mama. Mama, mimi nitabaki na nani hapa?
Kwa nini usingeendelea kukaa pale pale?
Bado nakuelezea. Mama mwenye nyumba naye alifika, alikuwa juu, alikuwa anahitaji haki yake.
Mama, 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 amka.
Afadhali. Ahadi imefika eh?
Mama, ya ahadi tu,
Nitakuwa na amani sana katika nyumba yangu. Nini?
ya ahadi tu,
Hii ahadi tu.
ya ahadi.
Ndio hii ahadi, ndio ahadi. Ahadi. Ahadi hiyo, ahadi, ahadi. Ndio kweli ahadi umekufa. Wewe sana katika nyumba yangu nyinyi. Sasa wazazi wako walipokufa na wewe utaondoka, nitapumua na nafsi yangu. Na hata watakuja pangaji wengine nipate hela. Ah, nyanyuka anza mbele. Hapa sio pa kukaa tena, mmekaa sana bure katika nyumba yangu. Ni kwa sina hata raha, sina amani. Pesa hela akusaidia wewe. Fanya uende. Utapumua katika nyumba yangu. Na wazazi wako naita site, wachukua kwa wazige huko. Na kama utafuta makaburi ya wazazi wako wakaulize site.
Hayo ndio maisha yangu. Dadangu, hiyo ndio story ya maisha yangu. Usione na tangatanga kama chizi. Maisha yangu ndo hayo. Nimepitia sehemu nyingi, nimepitia vikwazo vingi, mpaka leo naonekana kama mimi chizi.
Maisha yangu ndo hayo. Sijapenda kuwa hivi. Maisha yangu.
Pole sana kaka, usilie. Ndio mikasa ya dunia. Nyamaza.
Dada, naomba nikuombe samahani.
Haina haja ya kuniomba msamaha kwa sababu ulikuwa na haki. Kila mtu alikuwa anajua mimi ni chizi, sio kosa lako. Mimi nimekusamehe. Kuwa huru sio tatizo.
Nashukuru.
Watu wote, jamii nzima ilikuwa inanifikiria mimi ni kama chizi. Ulikuwa na haki. Watu wengi walikuwa wananitenga, nilikuwa sithaminiki kutokana na hali yangu. Mimi nimekusamehe sana dada. Kuwa huru.
Wema, hebu mchukue mpeleke bafuni, onyeshe bafuni, aende akajisafishe, kisha zeni atavaa zeni.
Dada. Sawa dada. Twende.
Asante sana. Asante.
Naomba mikono yako.